Kwa kufanya nini? Yaani wewe timiza wokovu wako. Wewe utimize wokovu wako mwenyewe. Huyo wokovu wako wewe Tyson, wokovu wako. Kila mtu hapa utimizeni wokovu wako kwa kufanya nini? Kwa kuogopa na kutetemeka. Utimizeni wokovu wako mwenyewe. Wachana na wokovu wa watu wengine. Haleluya. Wewe timiza wokovu wako mwenyewe. The Lord is telling us in 2023. Kila mtu wewe mwenyewe. Sema mimi mwenyewe. Utimizeni wokovu wako kwa kuogopa na kutetemeka. Andiko hilo libarikiwe. Amen. Wewe utatimiza wokovu wako mwenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Hebu soma Wafilipi 3:13 tumalizie hapa. 3 enda kwa 3:13 na 14.
Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha.
Hata mimi, hata mkiniona ninajua mambo ya kupiga vita hivi. Hata nimewachana na maneno ya Alexander sijamfuata. Lakini hata hivyo msifikirie kwamba ati nimefika. Haleluya.
Ila natenda neno moja tu.
Ila mkiniona ni Paulo mimi katika kupigana vita vizuri, kuna neno moja ambalo nalifanya na nyinyi hata pengine hamlijui. Anasema anafanya nini?
Nikiyasahau yaliyo nyuma.
Mimi Paulo nasahau yaliyo nyuma. Haleluya. Nasahau yaliyo wapi? Nasahau yaliyo wapi?
Nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Na mimi nayachuchumilia yaliyo mbele, yaliyo wapi? Eti anasahau yaliyo nyuma na yachuchumilia. Kuchuchumilia ni hivi, anayachuchumilia yaliyo mbele. Wakati anachuchumilia yaliyo mbele, anasahau yaliyo nyuma. Alafu
Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu.
na napochuchumilia mbele, nafanya nini? Nakaza. Nafanya nini? Nakaza. Eti akifanya nini katika mwendo?
Nifikirie mede ya thawabu.
Nifikirie ile meda ya thawabu. Kuna kitu nakaza mwendo kukifikia. Haleluya.
Ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Andiko la Bwana libarikiwe. Just few principles. Uelewe vita na upigane vita vizuri. Unapopigana vita vizuri, Alexander utamwachia Bwana. Haleluya. Unapopigana vita vizuri, utashughulika na wokovu wako mwenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Na katika hali hiyo utayasahau yaliyo ya nyuma, utakaza mwendo, utakaza mwendo ukifikia yale ambayo Bwana amekuandalia. Haleluya. Mkae hivyo mwaka huu na mubarikiwe. Haleluya. Mungu atawapea pesa, muenjoy pesa yenu. Mwende tu Mombasa kuogelea. Haleluya. Upande ndege mwende ng'ambo. Haleluya. Mununue nguo mpya muvae. Haleluya. Mununue suti nzuri muvae. Haleluya. Kwa sababu mnapigana vita vilivyo vizuri. Haleluya. Ambia jirani wacha kubebana na wajinga. Wacha kubebana na Alexander. Alexander mwachie Bwana. Wewe ambia jirani, huyu kijana sijui ametoka wapi, huyu sijui ametoka wapi. Mwambie wachana na Alexander huyo. Haleluya. Tunabebana na wajinga kila wakati. Tumebeba mizigo ambayo hatutakani. Kila vita ikipatikana, vita ya fitina huko, vita ya maneno huko, vita ya kwenda kwa waganga huko. Tumebebana na vita mingi mpaka hata imekufanya you can never enjoy the blessing of God. Haleluya. Mimi niligundua hiyo. Hiyo siri nilishaigundua, and you will never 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 find nikipigana na watu wajinga. Bwana asifiwe. Yeah. If you play with me, I will let you go. Niko na gift of bye. Nitakwambia tu wewe enda kabisa. Mimi si mzuri, mimi ni mbaya, na kama mimi sijakamilika, tafadhali niombe nikamilike kama wewe. Na ikiwa sijakamilika, niombe nikamilike kama wewe, tufanane. Na ikiwa pia hujakamilika, Wako. Wachana na wokovu wa bishop. Haleluya. Ambia jirani, wachana na wokovu wa bishop. Shughulika na wokovu wako. Yesu akiwa kwa msalaba amebeba anaenda Golgotha. Kuna wamama waliolia na mista wakimfuata. Akasema jiombeeni nyinyi na watoto wenu. Haleluya. Kabla hujaenda kwa jirani, wewe mama, jiombee wewe na watoto wako. Biblia imeandikwa hivyo. Haleluya. Una mtoto ni mlevi, wachana na maneno ya jirani. Wachana na maneno ya Ramu. Rudi kwa watoto wako. Kuna msichana wako anakusumbua, Mungu amekupatia hiyo kazi, ombea mtoto wako. Haleluya. Wokovu wako uanze kwa nyumba yako. Haleluya. Ombea watoto wako. Uwe mama kielelezo. Ewe kijana unayependa kuongea mambo ya watu kwa mitandao, wewe umeshindwa hata kwenda shuleni, watu wameenda university ulipata D+. Wewe shughulika na hali yako. Wewe shughulika na hali yako wewe. Wachana na maneno ya watu. Haleluya. Unaenda kutusi watu kwa mitandao na watu wamesoma, unaita watoto wako Illuminati na Mungu amebariki watu. Wewe wachana, kama wako Illuminati wanaenda motoni nao wataungwa, sio wewe. Haleluya. Wewe ambia kijana huyo, mwambie kijana huyo, wewe shughulika na hali yako, shughulikia wokovu wako, mwambie asikie, mwambie huyo kijana asikie, ushughulikia wokovu wako, wachana na wokovu wa watu wengine. Haleluya. Unachunguza chunguza mambo ya watu kwa nini? Mwaka wa 2023 ni mwaka wa baraka. Mungu anaenda kutupatia vitu. Anataka tufurahie wokovu wetu. Anataka tufurahie haki yake. Anataka tufurahie baraka yake. Wachana na vita vibaya. Wachana kumenyana na watu. Wacha kubeba watu. Beba neno la Bwana. Haleluya. Beba Yesu katika mkono wako. Haleluya. Kama kuna kitu mwambie Yesu. Wachana na maneno ya kupayuka, maneno ya kuambia watu mambo yako. Mpatie Bwana naye atakuwezesha. Haleluya. Hilo ndio neno la mwaka huu. Nimewaita kutoka Arba, nikawaita hao watu wote mkuje hapa, sio mkaakae hapa na mcheza cheza hapa na muende. Bwana amenipea neno ya kwamba wewe shughulikia wokovu wako. Haleluya. Wachana na mambo mengi. Wachana na mambo mengi. Shughulika kwa wokovu wako kwa kutetemeka na kuhofu, na yeye Mungu atakuwa na wewe. Bwana asifiwe. Acha tuamke tu sisi wote. Ni watu ambao wameumizwa, watu wameumizwa, watu wamelemazwa, watu wamepewa magofu, bado walinende chimbala kwa sababu walienda kwa vita ambayo sio vyao. Kuna vita vya mtu mwingine tu na wewe unajiingiza ndani. Mimi nilipokuwa hapa kutokujua, nikaona kijana mwingine amelala na bibi askofu yake. Vita ambavyo havikuwa vyangu nikajiweka ndani. Nikaenda kule polisi, karibu ningepigwa risasi. Nikijaribu kumpigania Rafael. Amefanya makosa na mwenye bibi anamfuata anataka kumuua. Mimi nikajiingiza kwa hiyo mambo. Wakati sasa alinigeuka mimi, na huyu askofu akaniita akaniambia, kijana huyu si mzuri. Huyu kijana usifikiri mimi namuonea, ni mbaya. Mimi ni baba yake wa kiroho na alienda akachukua bibi yangu akalala naye kwa kitanda changu. Askofu, tafadhali usichukwane na huyo kijana, ni mbaya. Nikachukua vita ambayo sio vyangu, nikajiweka. Sasa hii nimegwarwa na huyo kijana. Amenipaka matope. Wakati tungekuwa tunaongea hapa kitu, anaenda anatoka simu, anapiga simu immediately. Yule ambaye tunaongea anatukosea, ana ujumbe tu kutoka hapa, ananitumia message, anasema umekuwa kanisani unafikiria sijui ile umesema, kumbe ni yeye amefanya, kwa sababu niliingia kupigana vita ambavyo sio vyangu. Wakati mwingine kujifanya mzuri zaidi, wewe sio Yesu. Kataza mama huyu ambaye yuko jirani yako, mwambie wewe sio mwokozi. Kataza huyo kijana asikiangi, mwambie wewe sio mwokozi. Wachana kupigana vita vya watu wengine. Mkataze asipigane na vita vya watu wengine. Kila mtu abebe mzigo wake. Haleluya. Tuwachane na mambo mengi na tufuate njia yetu. Tuwe watu wa baraka, tuelewe kubalance. Haleluya. Mungu wetu atakuwa nasi. Haleluya. Baba, utusaidie kwa sababu hatujui. Tunafikiria tunajua, lakini hakuna tunachojua. Wakati mwingine tunapigana hata tunafikiria tunakupigania wewe, kumbe wewe Mungu una nguvu ya ajabu.
Mwanadamu uliyeumba hawezi akakupigania wewe, hawezi akakutetea wewe. Nafikiria tuko tunatetea Injili, kumbe huwezi ukatetea Injili. Injili inasimama kivyake. Injili imekuwepo kwa miaka, wewe umekuwepo kwa miaka, Yesu alikuwepo miaka 2000 iliyopita, na Injili hii imehubiriwa. Hatuwezi tukawaua wengine tu kwa sababu ya Injili, tukawasengenya watu tu kwa sababu ya Injili, tutakuwa tunapotoka. Vita hivi ni vyako, sio vyetu. Utusaidie Bwana, mwaka wa 2023 tuelewe vita vyetu, tuchague vita vyetu na tupigane vita vizuri. Umetuambia kwamba utatupea vitu. Asante kwa sababu utatupa pesa. Umesema utapea watu hawa pesa. Ni asante kwa sababu ya pesa. Hao watapokea pesa. Wamama hao wamebarikiwa, watashika pesa nyingi, watashika pesa nyingi. Wazee wamebarikiwa, watashika pesa nyingi. Vijana wamebarikiwa, watasoma, watashika pesa nyingi. Lakini unapotupatia hiyo pesa, tusaidie tuelewe vita. Tusipigane vita ambayo itatoa hiyo pesa, ambayo hiyo pesa itaenda kwa polisi, itaenda kwa matibabu. Utusaidie tuchague vita na tupigane vita vizuri. Kuna Alexander ambaye atakuja kusumbua kazi yetu, kusumbua mioyo yetu. Alexander atakuja kupigana na sisi. Tumwachie wewe Bwana. Tupeane Alexander kwako. Tupeane Alexander kwako. Wewe utapigana na Alexander. Wewe utashughulikia Alexander. Wewe utashughulikia Alexander. Wewe utashughulikia Alexander. Baba, utusaidie tusahau mambo mabaya, mambo ya 2022, waliotuumiza, waliotusengenya, waliotubeba kama vile Paulo. Tusahau yaliyopita na tuyagange yajayo. Tuangalie msalaba, tukutazamie wewe, tukukimbilie wewe, tukuambie wewe shida zetu, tukulie wewe katika matatizo yetu, na utatupigania. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Wewe ulituita Bwana, au tukuita tumenyane na watu, au kutuita tupigane na watu. Ulituita tupate pumziko, tupate amani katika nyumba yako. Asante Yesu kwa ya hekima na maarifa ambayo utamwagia kila mmoja. Kuna huyo mama amehangaishwa kwa sababu ya mambo mengi. Vile mchungaji alisema, weka zipu kwa mdomo wake. Weka zipu, mzime, ziba, ziba, ziba mdomo, ziba, ziba midomo ya fitina. Kuna mama ambaye hajanona, amekonda kwa sababu amebeba watu. Baba, mfungue minyororo, fungua huyo mama, mfungue minyororo, amebeba wenzake, mfungue, fungua minyororo, fungua minyororo huyo mama, mfungue, mfungue, mweke uhuru. Kuna mwanamume ambaye yuko hapa amejaa wivu na chuki, imemfanya hata yeye ni mgonjwa. Fungua huyo mwanamume, fungue katika roho chafu, fungue katika chuki. Akiona majirani wanaendelea, yeye anatamani tamani, anatamani tamani, anatamani tamani. Fungua huyo mzee. Kuna kijana yuko mahali hapa, ako na simu, haelewi kazi ya hiyo simu, anaongea uchafu katika simu, anatembea katika mitandao akiangalia wanawake walio uchi, akiangalia ngono. Baba, fungua huyo kijana, fungua huyo kijana, fungua huyo kijana, fungua huyo kijana. Badilisha simu yake. Nataka kila mtu achukue simu yake mfukoni. Chukua simu yako, chukua simu yako katika mkono wako, chukua simu yako katika mkono wako. Haleluya, haleluya. Simu yangu ambayo ni 160,000. Sikununua hiyo simu eti kwa sababu ya kujionyesha nayo. Simu hiyo yangu, maneno ninayoyafanya, maneno hayo ndio iko inachukua hizi picha. Picha hizi zinaenda mpaka ng'ambo. Kupitia kwa hii simu yangu mnayoiona hii, mamilioni yameingia katika mfuko wangu. Nimebarikiwa kwa sababu ya hii simu. Shika simu yako vizuri katika mkono wako. Shika simu yako vizuri. Watu wametumia simu ikakuwa ni Mungu wao. Watu wameabudu simu, wanafanyia fitina, watu wanarogeana kwa simu. Haleluya. Ombea simu hiyo yako. Ombea hiyo simu. Ombea hiyo simu. Ombea hiyo simu. Ombea hiyo simu yako. Maana baraka iko katika hiyo simu. Baraka iko katika hiyo simu. Sauti ya ushindi. Sauti ya ushindi. Kuna pesa. Pesa ya M-Pesa. Pesa ya M-Pesa. Pesa ya kutoka ng'ambo iko katika hiyo simu. Ambia.
Bwana kitu, ambia Bwana kitu, ambia Bwana kitu, ambia Bwana kitu. Ombea hiyo simu, bariki hiyo simu, bariki hiyo simu, ikuletee mpesa, ikuletee pesa. Bariki hiyo simu, Mungu atakufanyia vitu kupitia kwa hiyo simu. Oh, Masia kama na Masaya iyo kama sani do Masai kataya iyo koma madido basangiro mashai do baba santaya ya bisogo balala masaya. Wewe uliyeniangalia, ombea simu, acha kuniangalia wewe. Kama hujabeba simu, chukua mkono wako na uombee mkono wako. Kama una simu, Mungu atakupea simu. Atapitia kwa simu ikawe baraka. Atapitia kwa simu ikuletee mpesa. Atakuletea kwa simu ikuletee ujumbe mpya. Mafundisho yatatokana na hiyo simu. Hallelujah. Hallelujah. Nikasana haya masa. Liko masana masa. Yes, Lord, masana masaya. Makimo mababasa hasa. Uwepo wa Mungu umeshuka. Ambia Mungu kitu. Ye baraka ipite kwa hiyo simu yako. Simu isiwe Mungu mwingine. Wewe uko na Mungu mbinguni, anasikia maombi yako. Simu isiwe ni Mungu wako. Ombea kwamba Mungu atapita kwa hiyo simu. Tawaguza watu wakuletea ujumbe mzuri kupitia kwa hiyo simu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Amen. Baba, tuko tayari kupokea. Tuko tayari kupokea. Simu zetu zitakuwa ni store. Simu zetu zitakuwa za kupokea. M-Pesa kubwa kubwa, Western Union, MoneyGram, WorldRemit, dola kutoka ng'ambo, euro kutoka Ulaya. Simu zetu zitapokea, simu zetu zitatuletea, simu zetu zitatuletea. Hazitakuwa za fitina, hazitakuwa za kuchafuana, hazitakuwa za kudhulumiana. Simu zetu zimebarikiwa, ziko na Biblia ndani. Tutasoma neno lako kupitia kwa simu zetu. Simu zetu ni Biblia, kuna sauti yako katika simu zetu. Ibariki hizo simu Bwana, mwaka wa 2023, wakati wengine wanaharibika, kupitia kwa simu wewe utaongea na sisi, utatuma malaika aongee na sisi kupitia kwa simu ya mkononi, kupitia kwa simu ya rununu. Baraka itamwagika, baraka itamwagika, baraka itamwagika. Na inapomwagika Bwana, tusaidie tujue kupiga vita, tupigane vita vizuri, tupigane vita safi, tuachane na vita ya utoto, tuachane kupigana na machokora, tuache kupigana na watu wajinga maana sisi si wajinga. Usipigane na wajinga, usipigane na kujipendekeza, usipigane na wanaoenda kwa waganga, kwa maana wewe ndiye mganga namba moja. Usipigane eti kwa sababu ya ulimi wao, eti kwa sababu umetusema sisi ni Illuminati, tuachane na huyo Alexander. Mungu tusaidie, tukuelewe wewe, tukuachie wewe, tuenjoy baraka ambayo umetuletea. Asante Bwana.